Na sifa hii ya Allah ya Rahman. Warahimu, huyu shekhe anasema na hili jina jingine au sifa nyingine ya Rahimu, khasum bilmumin, hii ni sifa makhsusi kwa waumini peke yao, kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa kana bilmuminina rahima, Allah kwa waumini ni mwenye rehema sana, anawarehemu, anawahurumia. Wa kana bilmuminina rahima, Allah kwa waumini yeye ni rahim. Kwa hiyo ni ile sigha ya pili, hii ni na ubaguzi kidogo. Hiyo aya ni sura Al-Ahzab aya ya 43. Alafu baada ya hapo ad-din, kuna neno din, Ar-Rahmani Rahim, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Maliki ni mwenye kumiliki, yaumiddin, siku ya malipo. Neno din maana yake aljazau, ni malipo. Wa minhu alhadithu, na katika matumizi ya neno hili tunaipata kwenye hadithi, kama tadinu tudanu, kama unavyokopesha ndivyo utakavyokwenda kulipwa. Yani unachokifanya leo kwenye dunia yako utakwenda kukuta malipo yake hiyo siku ya malipo. Kama tadinu tudanu, kama unavyokopesha utakavyolipwa. Au kama tazra'u tahfad, wanasema watu wa falsafa, kama unacholima leo ndicho utakachovuna. Kama unalima miba utakuja kuvuna hiyo miba. Ukilima chongoma utavuna chongoma zile zile. Yani kama tafal, kama unavyofanya tujza, ndivyo utakavyokulipwa. Ukifanya nzuri unakuja kulipwa nzuri, ukifanya mbovu unakuja lipwa mbovu zako. Kwa hiyo mmiliki wa hiyo siku ya malipo Allah, Maliki yaumiddin. Kuna neno jingine limetumika, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shekhe ametafsiri neno moja hapa, na'budu, yani anasema qala Zamakhshari, Imam Zamakhshari amesema al-ibadatu iyyaka na'budu, kwako Allah ndo tunaabudu. Al-ibadatu aqsa ghayatun, aqsa ghayatin, ibada ndiyo lengo kuu, ndiyo kusudio hasa. Al-khuduu watadhallulu aqsa al-ghayati al-khudu'i.